Niambie, maana nimesikia bwana unaniita hapa.
Kuna kitu nataka tuongee.
Sawa, talk to me.
Nimekuja nataka tu move on katika mahusiano ambayo tuko nayo. Najua umenisomesha, najua nilikuwa sina chumba umenipangishia, nilikuwa sina simu umenipa, umenisomesha kila kitu juu yako. Mimi niseme tu nakushukuru, lakini nataka tu move on kwenye mahusiano ambayo tuko nayo.
Haya, yani kumove on ndo ile kuachana. Yaani kwamba hapo ndo hakuna hata kumshobokea mwenzake, yani hapo inakuwa ndo imeisha hiyo. Kwamba katika vile vitu vyote vile ambavyo nimekufanyiaga kipindi kile vime kushnei. Na umekuja kunishukuru kwanza, alafu ndo tuachane. Nakubali, wewe noma wewe. Ebe.
Sorry, we can't be friends.
Safi sana.
Stop coming back to me.
Basi sawa, si ndo matarajio yako, majibu ndo haya. Sawa, mimi bwana niseme asante sana kwa kipindi nipo na wewe katika mahusiano. Tumeshirikiana sana. Mimi niseme asante sana. Nenda.
Kweli umeniruhusu?
Nenda. Baba yako anaitwa Nyaliwinji Daudi Juma. Wewe ndo unaitwa Nono Daudi Juma.
Ndio.
Ndi. Mama yako anaitwa Halima Msese Msese.
Halima Msese Msese.
Na waloga.
Eh?
Na waloga. Najua majina ya watoto wote, wazazi wako wewe na waloga. Na mimi siachiki ovyo ovyo. Haki ya Mungu, Mungu shahidi. Na waloga. Na katika mlogo wangu ambao unaenda kuuloga, huu unaitwa mlogo Jupiter.
Allah.
Yaani naloga familia na wewe. Kama sio machizi na waua. Mimi ndo napendaga hivi.
Hamna, nilikuwa nakutania.
Chizi nini? Unanitania eh?
Eh?
Na mimi tumeachana kweli. Ili ni kuloga. Mwenyewe anatafuta tu sababu. Tukwaruzane niloge kwa sababu babu yangu kitambo hana kazi ya uganga.
Hamna, nilikuwa nakutania.
Tutawasiliana chizi, chizi ujayo.
Tukutane chumbani baby.
Uchumba ni chumba gani? Unanijaribu?
We started over just friends.
Ushalogwa. Hata uchizi hapa. Toka hapo wewe chizi.
Somebody turned to my girlfriend. We used to tell each other everything.
Hello, mambo vipi? Wewe mdau wa kubeti.
I she girlfriend, everything was so baby, baby, acting so I don't know what somebody told you, but I'm gonna lie, Mr.
Mimi acha nikukumbushe kampuni ya kubeti ni ipi. Kampuni ya kubeti, hakikisha una beti na Meridian Bet. Hii ni kampuni ambayo ina odds nyingi sana. Sasa ukiwa unawekea mpunga kwa game fulani ama michezo fulani.
Old you. I remember how I owed you.
Kuna michezo mingi sana katika hiyo kampuni.
You remember how I approached you.
Michezo mingi mno. Nakukumbusha tu nenda kabeti na Meridian Bet.
Not gonna lie, Mr.
Na kodi namba nakupa hizo hapo.
Old you.
Shwa! Umeziona hizo? Ukizitumia hizo, wewe duniani. Mungu wangu, Mungu wangu.